Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana, Tanzania shilingi 1,300,000 tu. Tena.
Swala la utekelezaji na usimamizi wa sheria za kazi, labor law compliance. Tulienda mkoa wa Shinyanga ambapo nilitembelea mgodi wa El Hilal ambao kulikuwa kuna watumishi kama 40 35 wakilalamikia kutokulipwa mishahara. Agizo langu pale ilikuwa ni mishahara hiyo ilipwe, ikiwa ni pamoja na fedha za milioni 80 za mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF zilipwe. Nashukuru kwamba mkurugenzi wa kampuni ya El Hilal Mineral Limited baada ya kuzungumza naye alitekeleza jambo moja la kuhakikisha kwamba wanalipa mishahara ile, na nafahamu bado wana madai ya baadhi ya malimbikizo, na walishauri kwamba wangeweza kufanya kupunguza wafanyakazi, lakini nilishauri kwamba kama watafanya hivyo wawe iwe kwa mujibu wa sheria, lakini bado tunamdai shilingi milioni 80 kama mchango wa mifuko ya hifadhi ya jamii NSSF. Kwa hiyo baada ya kutoka pale na maeneo mengine tulienda Jelong, kampuni mojawapo ya ambapo kwa kuna wafanyakazi waliofukuzwa kazi bila kufuata utaratibu. Walikuwa wanne madereva ambao walikuwa wakinyanyaswa kikazi, lakini niliagiza warudi kazini na taarifa nilizonazo kwamba wamewarudisha kazini. Lakini sambamba na hilo walimtuhumu afisa kazi wetu ambaye ni afisa kazi wa mkoa wa Shinyanga na ambaye amehamishiwa mkoa wa Tabora. Walimtuhumu kwamba amekuwa akihujumu wafanyakazi na kwamba alikuwa upande wa waajiri kwa mahusiano yasiyokuwa mema. Nadhani mnanielewa nikisema namna hiyo. Na kwa maana hiyo kutokushindwa kusimamia haki na stahiki za wafanyakazi. Kwa hiyo kwa sababu nilibaini mambo hayo na nilitaka kuchukua hatua papo kwa hapo, lakini nilihitaji kujiridhisha zaidi. Cha ajabu ambacho hakukinifurahisha baadaye, pamoja na kuacha kuchukua hatua za papo kwa hapo, aliwaita jioni wake waandishi wa habari na kuwataka kuwarubuni ili wasitoe taarifa hizo za yeye kuhujumu wafanyakazi na kushirikiana na waajiri wasiokuwa waaminifu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ninachukua uamuzi wa kuagiza mamlaka yake Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu ambaye anashughulika na masuala ya kazi, vijana na ajira, amsimamishe kazi na kufanya uchunguzi wa haraka ndugu Revocatus Mabura ambaye ni afisa kazi, alikuwa mkoa wa Shinyanga na sasa amehamishiwa mkoa wa Tabora. Hii ni utovu wa nidhamu aliyouonyesha, lakini zaidi kwenda kinyume na utaratibu wa sheria, na ndio maana wafanyakazi wetu wanaumizwa, na huyu akawe mfano wa maafisa kazi wote ambao sio waaminifu na waadilifu katika kusimamia maslahi ya wafanyakazi. Kwa hiyo maafisa kazi wote wa mikoa na wilaya na ngazi zote, kama wataenenda hivi, tutazidi kuchukua hatua kali na stahiki kwa mujibu wa sheria za utumishi wa umma. Lakini pili, tulielekea mkoa wa Mara ambapo nilifanya ukaguzi mbali na maeneo mengine kwa ushirikiano wa ofisi ya mkoa, lakini zaidi ya wilaya ya Tarime. Mheshimiwa mkuu wa wilaya Mtemi Simon alishirikiana nasi vizuri katika kamati ya ulinzi na usalama pia kwenda kufanya ukaguzi katika mgodi wa dhahabu wa Barrick ambao unaitwa North Mara. Katika kwenda kufanya ukaguzi tulibaini kuna udanganyifu mkubwa wa taarifa za wafanyakazi wa kigeni. Taarifa tulizonazo ofisini, ofisi ya waziri mkuu, na zile ambazo tulienda kuzikuta ni tofauti, na kulikuwa na udanganyifu mkubwa. Na baada ya kuzichunguza tulibaini wapo watu ambao walikuwa wakifanya kazi kinyume na utaratibu kwa mpango wa kufanya kazi kwa kutumia vibali vya kufanya vya muda, yani business visa ama business pass, Na kuja kufanya kazi nchini ambazo walipaswa kufanya wazawa. Na hii baada ya kupata taarifa hizo na kupewa taarifa kwamba hakuna watu wa aina hiyo, niliweka mtego kupitia mkuu wa wilaya Bwana Ntemi, namshukuru sana, pamoja na kamati ya ulinzi na usalama. Tulibaini kumkamata raia wa kigeni ambaye alikuwa anafanya kazi hapo kwa kuingia kwa business visa na kwenda kufanya maamuzi ya manunuzi ya mgodi ya vifaa mbalimbali, lakini malipo ya huduma mbalimbali za migodi. Jambo hili ambalo ni kinyume na sheria zetu, na kwamba kibali kile kilikuwa hakimpi mamlaka ya kufanya maamuzi makubwa kama hayo ambayo yana maslahi makubwa kwa mujibu wa sheria ya local content ya nchi yetu. Kwa hiyo ni kosa kubwa la kisheria ambalo lilifanyika. Alikamatwa na kuchukuliwa passport yake pamoja na hiyo business visa, na mpaka sasa ninavyosema yuko chini ya uangalizi wa kamati ya ulinzi na usalama chini ya mkuu wa wilaya Mheshimiwa Mtemi Simon. Lakini vile vile kwenye eneo hilo tulibaini pia wapo wengine 9 ambao nao walienda kinyume na utaratibu. Majina hayo ninayo, nitampa kamishna wa kazi, ukijumlisha na huyu ambaye tulimkamata ni wa 10, ambapo tarehe 22 wote kwa pamoja, kwa maana ya uongozi wa mgodi huo, walipoti ofisi ya kamishna wa kazi kwa ajili ya hatua stahiki za kisheria kwa sababu ya uvunjifu huo wa sheria. Na katika hatua nyingine, zipo kampuni ambazo ni kampuni zinafanya kazi na mgodi kwa maana ya subcontractors. Hawa nao wamekuwa vinara wa kukwepa kodi kwa maana ya kulipa mishahara ya wafanyakazi, na katika mshahara wa mfanyakazi kuna pay as you win ambayo ni kodi ya serikali. Wamekuwa wakikwepa pia kulipa fedha za mifuko ya jamii. Sasa hapa ninatoa mfano kwa kampuni moja inaitwa Kiribo Company Limited. Mmiliki huyu wa kampuni amekuwa akikwepa kulipa kwanza mishahara ya watu 300 wa Tanzania, lakini vile vile fedha zao ambazo zinaenda kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii NSSF hajalipa shilingi bilioni 1.1. Na kwamba kwa sababu hiyo nikachunguza pia kodi, nayo hajalipa zaidi ya bilioni 1. Sasa hii ya kodi haiko kwenye mamlaka yangu, huko watashughulika ambao wanahusika. Lakini kwenye hili ambalo na mamlaka nalo kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya waziri wangu wa nchi Mama Jenista Mhagama, hili nina mamlaka nalo, na kwa kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais. Huyu mmiliki wa Koribo Company ambaye nilitoa agizo la kumkamata siku hiyo akakimbilia Nairobi, lakini baadaye nikatoa agizo, alijisalimisha siku ya Ijumaa ya siku hiyo ya ziara, na wamemhoji kama kamati ya ulinzi na usalama, lakini ni agizo sasa mamlaka ya mkoa na wilaya wamfikishe Dodoma na aonane na afisa kazi siku ya tarehe 22 kwa ajili ya utekelezaji wa malipo haya ya bilioni 1.1, ambayo kimsingi hata kwenye mgodi inaonekana kuna mgogoro. Maana yake tulishakuwa na experience ya kampuni kama hizi, zinaanzishwa zinatengeneza madeni ya wafanyakazi, zinaanzishwa zinatengeneza madeni makubwa ya mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini pia kodi ya serikali. Matokeo yake ile kampuni inakuwa sham company au inaishia mifukoni, inafutiwa usajili au inatokomea, serikali inabaki kuwa na hasara, lakini zaidi wafanyakazi walikuwa wakifanya kazi pale wanakosa fedha. Kwa hiyo hili hatuwezi kulivumilia. Imeshatokea hivyo kwenye moja ya kampuni ya ulinzi ilikuwepo nchini hapa, mnaifahamu, ni maarufu. Sasa hivi tunapata shida ya kuanza kuwatafuta wamiliki wake na tunachukua hatua ili watu hawa waweze kulipwa waliokuwa wafanyakazi, lakini pia waweze kulipwa fedha zao. Kwa hiyo nimeagiza pia mmiliki wa Koribo Company Limited ambaye anasifika kwamba yeye kwa viongozi huku ana green light. Sasa hatuwezi kuwa na watu wa namna hiyo kwenye serikali ya watu awamu ya 5. Yeye hata kama akiwa na fedha, fedha ni zake. Sisi mamlaka tulipewa na wananchi ya kusimamia haki, kuweza kuhakikisha haki hizi zinalipwa. Kwa tarehe 22 ya mwezi wa 3 2021 naye afike kwa ofisi ya kamishna wa kazi alipoti hapo, na hatua nyingine na taratibu za kisheria zitachukuliwa kwa kadri nilivyoagiza, wakiwa sambamba na watu wa mgodi wa North Mara, uongozi wote. Katika ujumla wake, usimamizi Wa sheria ya kuratibu ajira za wageni pamoja na local content. Local content inataka wazawa wapewe kipaumbele, kwa sababu Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya 5 inatoa fedha nyingi sana katika mpango wa elimu bila malipo, serikali inalipia, ni nafuu iliyotolewa kwa wazazi. Lakini ukienda kwenye ngazi ya sekondari vile vile ada hazijawahi kupanda, miaka nenda rudi, serikali inalipia sehemu kubwa. Nenda ngazi ya vyuo vikuu, serikali inalipia fedha kupitia bodi ya mikopo, mabilioni kwa matrilioni ya fedha. Tunatarajia Watanzania hawa wakimaliza wapate kazi, waajiriwe, ili waanze kufanya return on investment katika sekta ya elimu. Sasa kama udanganyifu unakuwepo hapa, maeneo mengi ya waajiri, succession plan kwenye makampuni na kadhalika, kumekuwa na udanganyifu, wanaleta wageni kuajiri. Sasa sambamba na hilo, wamekuwepo vishoka wengi sana. Kuna vishoka ambao wao kazi yao ni kuwa ni facilitators. Wanaita ni vishoka, lakini kuna majina mengi wanaita hapo, mama makanjanja au vyovyote, lugha yote. Wao wanasema ndio middlemen, kwa maana ya madalali wa vibali vya kazi. Na bahati mbaya sana wanatumia majina ya viongozi vibaya. Ni bahati mbaya sana wakati mwingine wamekuwa wakichukua fedha kwa waajiri, wakiwadanganya wao watawasaidia kufacilitate kupata vibali vya kazi. Na wakichukua fedha wanasema hii ya katibu ngapi, ya waziri ngapi na ya kamishna ngapi. Matokeo yake hawa watu wanatoa fedha na vibali, unakuta kwamba huyu mtu hana sifa, tunaamua kwa mujibu wa sheria anavikosa. Sasa matokeo ukikosa ndio zinaanza kelele kule, au hata ikitokea kimepatikana ndio inaonekana, unaona ile fedha ulionipa ndio imefanya ile kazi. Wapo wanaochafua serikali. Lakini pia hili tuliseme tu kweli, na ndio sababu hata viongozi wengi wanachafuliwa kwa sababu ya kuwa wakweli. Katika hili tuseme ukweli, ikitokea umeombwa na mtu alikuwa na dili yake kule ukamkatalia, tayari wewe ni adui. Kwa hiyo utatengenezewa ajali yoyote ya kisiasa ili utoke kwenye hiyo nafasi, uruhusu hilo gepu. Mimi nimesema goli siliachii, ntakaba jinsi inavyostahili mpaka dakika ya 90. Ushindi tunao mpaka dakika ya 90. Kwa hiyo hatutajali kuchafuliwa, hatutajali kusemwa vibaya, kwa sababu maslahi yako wewe ambayo ni kinyume na maslahi ya nchi tumeyanyima. Sasa nitahadharishe, tunaanza kuchukua hatua. Tunaanza kuchukua hatua. Sasa ni hatua gani? Nadhani hilo itakuwa ni siri ya ofisi. Kwa wale ambao kazi yao itakuwa wao ni kufanya udalali wa kutafuta vibali vya kazi. Kama mtu anahitaji vibali vya kazi na wawekezaji, na hili mlijue vizuri, kumekuwa na malalamiko kwamba labda vibali ni kwa sababu wanatumia njia zisizo sahihi. Vibali vya kazi vinaombwa makoridoni huko nje ya mtu ambaye yuko mfumo wa ofisini. Hapa kamishna, kaimu kamishna yuko hapa na kamishna wa kazi ana timu nzima. Unahitaji kibali cha kazi, waje wakupe utaratibu wa kuonyesha na sheria kwamba ukikizi kigezo hiki na hiki na hiki unapata kibali cha kazi. Uje uambiwe pia kwamba hapa wewe umeshindwa kupata kibali kwa sababu ya sifa hizi hizi na hizi umezikosa, ili ukajipange upya upate. Badala yake mnaenda kwa sijui watu mabushiloya au mnaenda kwa watu wa pembezoni ambao wanawadanganya kwamba watawapatia vibali vya kazi. Matokeo yake fedha huko mnatoa, alafu ukija huku zinakuwa ni lawama kwa serikali na kuchafua ofisi, lakini pia mamlaka mbalimbali. Kwa hiyo niwaambie utaratibu upo moja kwa moja. Fika kwenye ofisi ya kamishna wa kazi. Na sasa tunaenda kwenye hatua nyingine. Hivi karibuni Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mheshimiwa Jenista Mhagama atazindua mpango. Kwa pamoja tutafanya uzinduzi wa mpango wa kuanza kuomba vibali vya kazi kupitia online. Kwa maana utakuwa sasa katika njia ya mtandao. Pengine itapunguza pia hata hizo njia na kujaribu kupunguza. Agizo la Mheshimiwa Rais ni ndani ya siku 14 kibali kiwe kimetoka.
Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana, Tanzania shilingi 1,300,000 tu. Tena utalipa kwa awamu mbili tu. Au sasa unasubiria nini? Mradi wetu upo kilomita 3 tu kutoka barabara ya Kiuro Road. Mradi wetu upo Vikindu Vianzi, maarufu kiwanda cha plastiki. Bila kusahau huduma zote za kijamii zinapatikana. Maji tayari yapo ndani ya mradi wetu. Shule za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi, bila kusahau hospitali za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi wetu. Kubwa zaidi, umeme upo tayari ndani ya mradi. Barabara zinapitika masaa 24 bila kuteni tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri. Ukubwa wa viwanja vyetu ni square mita 208 sawa na futi 40 kwa 50. Wasiliana nasi kupitia nambari 0788 064545 au 0745 94 81 60. Wote mnakaribishwa Kiumbo Real Estate.
Gilly Bonny Online TV.